Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ni ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza kuwa na tabia njema, na miongoni mwa tabia njema ni wewe kuchunga ulimi wako kutaja aibu za ndugu yako, ni wewe kujizuia na tabia kwamba kazi yako wewe ni kutafuta aibu za wengine halafu uzisambaze. Ni wewe kujiepusha na kinachoonekana ni ajira, ati hiyo ni kazi, kuweka watu umewaajiri, kazi yao kutafuta aibu za watu na kuzisambaza. Hili si katika tabia njema. Anahadithia mmoja katika watu wema, anasema yeye amepokea kutoka kwa Imam Malik, akiitwa yeye Imam Darul Hijra katika mji wa Madina. Anasema Imam Malik anasema, adraktu bihadhihi albalda, anawaambia mimi nimewahi kuwadiriki watu katika mji huu wa Madina, lam takun lahum uyubun, hawakuwa na aibu, hawakuwa na aibu yoyote, hawakuwa na dosari zozote. Faabu nasa, wakaanza kushughulikia aibu za watu wengine, kuzisambaza. Fasarat lahum uyubun, kuanzia hapo na wao wakaanza kuwa na dosari na aibu. Kama kwamba anatufundisha Imam Malik kwamba wewe unayo mapungufu mengi, unayo mambo ambayo hupendi watu wayajue, Mungu kakustiri na umeyafanya na unajua, na ukikaa peke yako jiulize yale uliyoyafanya ambayo Mungu kakunusuru, angeyaweka wazi, ungeweza kuwa bado unakaa na ndugu na jamaa na marafiki wakakupa heshima waliokupa, lakini Mungu kakustiri. Anasema anachotufunza hapa ni kwamba pale utakapoanza kutaja aibu za wengine, ndio unafungua mlango zile za kwako pia Mungu azifungulie. Anasema wa adraktu aqwaman, mimi nimewakuta vile vile watu kwenye mji huu wa Madina, kanat lahum uyubun, walikuwa wanazo aibu, wanayo mapungufu, wana dosari zao. Fasakatu an uyubi nnasi, lakini wakakaa kimya, hawakuwa wakizungumza aibu za watu wengine wala kuzisambaza. Fanusiyat uyubuhum, kwa sababu hiyo aibu zao zikasahauliwa, Mungu akazihifadhi. Mwingine katika watu wema akasema maneno kama haya, anasema raaitu aqwaman minan nasi lahum uyubun, mimi nimewakuta watu wana aibu, wana mapungufu, wana dosari. Fasakatu an uyubi nnasi, wakakaa kimya kwenye aibu za watu wengine. Fasatara Allahu uyubahum, Mungu akastiri aibu zao. Wazalat tilka aluyubu, na aibu zile zikaondoka. Waraaitu aqwaman lam takun lahum uyubun, lakini pia nimewakuta watu walikuwa hawana aibu. Ishtaghalu biuyubi nnasi, wakaanza kushughulika kutafuta aibu za watu wengine. Fasarat lahum uyubun, tahamaki na wao wakawa wanazo dosari na aibu. Ili yale uliyoyafanya ambayo Mungu kakustiri yabakie kwenye stara, ni kwa wewe kuacha kupekua aibu za watu wengine na kuzisambaza kwa kuona raha tu, kwa kujifurahisha tu. Mtu mmoja katika watu wema imepokewa alipopata mafundisho haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba yeye huwa anaona aibu za watu wengine, lakini anasema fala yamnauni min aibihi, hakuna kinachonizuia kuzisema na kuzitaja, illa makhafatan an ubtala, isipokuwa huwa naogopa kwa maneno ya Mtume na mimi nisije kupewa mtihani huo huo.
Tuambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kushughulika na mambo yasiyomuhusu. Yanayokuhusu ni zile aibu zako, yanayokuhusu ni yale madhambi yako, shughulika nayo. Yasiyokuhusu ni yale ya watu wengine, wala hutoulizwa yale siku ya Kiyama. Wanazuoni wakatuambia, man ishtaghala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi, yoyote anayeshughulika na mambo yasiyomuhusu yanampita mambo yanayomuhusu. Tujifunze, tujivike, tujipambe na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kututaka tusishughulike na kutafuta aibu za wengine. Tutengeneze zile aibu zetu, tumuombe Mungu atusamehe ili tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج ربك وعما يوصي طيب والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.